Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba Yetu Anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 30, somo lisemalo miti iliyopandwa kando kando ya vijito vya maji. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi hii tunapoenda kusoma neno lako. Kuwa pamoja nasi ni katika jina la Yesu, amen. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Zaburi 1 mstari wa 3. Hatari huzingira kila njia, na yeye atokaye akiwa mshindi, kwa hakika atakuwa na wimbo wa ushindi wa kuimba katika mji wa Mungu. Wengine wana sifa thabiti za tabia ambazo zinahitajika kudhibitiwa kila wakati. Ikiwa zitawekwa chini ya udhibiti wa Roho wa Mungu, tabia hizi zitakuwa baraka, lakini kama sivyo, zitathibitika kuwa laana. Ikiwa wale ambao sasa wanategemea kupata faida kwa umaarufu hawatakuwa makini, watahitaji tu muujiza wa rehema ya Mungu. Ikiwa wanatumainia hekima yao wenyewe kama watu wengine walio katika hali hiyo wanavyofanya, hekima yao itathibitika kuwa upumbavu. Lakini wakati wanapojisalimisha wenyewe bila ubinafsi chini ya utendaji wa Mungu, bila kukengeuka hata kidogo kutoka kwenye kanuni, Bwana atawanyooshea mkono wake wa milele, atawapatia msaidizi mwenye nguvu. Hii ni enzi ya hatari kwa mwanadamu yeyote ambaye ana talanta ambazo zinaweza kuwa za thamani katika kazi ya Mungu, kwa maana shetani mara kwa mara anaweka majaribu yake juu ya mtu wa namna hiyo, akijaribu daima kumjaza kiburi na tamaa, na wakati ambapo Mungu angemtumia, ni mara nyingi sana kwamba anakuwa huru na kujitosheleza na kujisikia kuwa na uwezo wa kusimama peke yake. Maombi na juhudi, juhudi na maombi vitakuwa shughuli ya maisha yako. Ni lazima uombe kana kwamba ufanisi na sifa zote zinamstahili Mungu, na kufanya kazi kana kwamba ni wajibu wako mwenyewe. Ukitaka nguvu, unaweza kuwa nayo. Inasubiri uhitaji wako juu yake. Mwamini tu Mungu.
Mwamini katika neno lake. Tenda kwa imani na kisha baraka zitakujia. Wale walio na moyo mnyenyekevu, wenye matumaini na uliotubu, Mungu anawapokea na kusikiliza maombi yao, na pale Mungu anapowasaidia, vikwazo vyote vitaondolewa. Baraka ya mbinguni ipatikanayo kwa maombi ya kila siku itakuwa kama mkate wa uzima kwa nafsi na itawafanya kuwa katika maadili na nguvu ya kiroho kama vile mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Huu ndo mwisho wa somo lisemalo miti iliyopandwa kando kando ya vijito vya maji. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi hii, asante kwa uhai uliotupatia. Masomo haya, neno hili likaguse mioyo yetu na hatimaye likalete badiliko. Tunaamini utakuwa pamoja nasi siku ya leo, na katika jina la Yesu, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi